Okay, what's trending right now ni kuhusiana na kabati lilokuwa likitumiwa na marehemu Kobe Bryant pale StaplesCenter kuanzia mwaka 2004 hadi mwaka 2016. Sasa bwana, taarifa zinasema kwamba hilo kabati limewekwa mnadani kupitia tovuti ya Sotheby's. Sasa nikumbushe tu kwamba mwaka 2018 kabati hilo ilikuwa livunjwe kwa ajili ya matengenezo, lakini liliachwa na sasa linatajwa kuuzwa kwa bei ya dola milioni 1.5 za Kimarekani, ambayo kibongobongo huku ni sawa na bilioni 4 na kuendelea, ni bilioni 4 na ushe, tunazoea kusema hivyo. Na sehemu ya mapato ya mauzo ya kabati hilo zitaelekezwa kwenye mfuko wa taasisi ya timu ya kikapu ya vijana inayoenda kwa jina la Los Angeles Lakers Youth Foundation ili kuendeleza urithi wa marehemu Kobe Bryant. Na kwa kukumbusha tu, Kobe Bryant bwana, yeye alifariki dunia katika ajali ya helikopta Januari 26, 2020 pamoja na wenzake 8 akiwemo binti yake mpendwa ambaye alitambulika kwa jina la Gianna Maria Bryant. Sasa je, wewe uko tayari kununua kabati hilo kwa bei hilo eti kisa tulitumiwa na nyota wa NBA marehemu Kobe Bryant? Tutupie komenti yako hapo, naendelea kutufuatilia via our social media platform zote under one name, Stein TV_TZ. It's your girl Cliff.